Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka viongozi wa dini nchini kufuata katiba na sheria huku wakizingatia miongozo ya kazi yao ili kuendeleza amani na mshikamano hapa nchini. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani Tanga. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Mkutano mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA hufanyika kila baada ya miaka 3, ambapo kwa mwaka huu umefanyika mkoani Tanga. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambaye ametumia nafasi hiyo kutoa rai kwa viongozi wa dini hapa nchini.
Ninawasihi sana BAKWATA, mmefanya kazi nzuri, lakini ninyi pamoja na viongozi wengine wa dini zote na wakuu wa taasisi za dini, mjitahidi kuendesha taasisi hizo kwa mujibu wa katiba zenu. Serikali imechoshwa na migogoro katika taasisi za kidini kwa kuwa inawagawa na kuwakwaza waamini katika imani zao. Migogoro inakwamisha maendeleo na wakati mwingine hata inahatarisha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana BAKWATA, ambaye ndiye mlezi wa taasisi hizi kwa upande wa dini ya Kiislamu, kuzisimamia hizi taasisi kwa haki ili kuepusha migogoro isiyo na tija.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali amesema BAKWATA itaendelea kushirikiana na serikali kwa kuwa inatambua mchango wa viongozi wa dini.
Wasisitiza Waislamu juu ya swala la mshikamano na umoja. Mshikamano na umoja ndio wenye kuleta utulivu katika nchi, na tumefanya kazi kubwa kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuweza kuunganisha taasisi zote na Waislamu wote kuwa kitu kimoja.
Kisha zikafuata salamu kutoka kwa viongozi wa serikali na chama, ambapo waziri wa TAMISEMI nchini Ummy Mwalimu akazielezea siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, huku katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Shaka Hamdu Shaka yeye akaeleza namna chama kitakavyoendeleza kulinda amani kwa kutambua mchango wa dini zote hapa nchini.
Siku 100 za Mama Samia Suluhu Hassan tayari zimeshatoka takriban shilingi bilioni 20.2 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali za wilaya. Lakini chini ya Mama Samia ndani ya siku 100 zimeshatoka bilioni 11 kwa ajili ya kujenga zahanati tatu kila halmashauri. Haijapata kutokea, imetokea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Siku 100. Takbir!
Chama cha Mapinduzi kinatambua mchango wa dini zote nchini katika kuimarisha na kuhuisha amani, umoja na mshikamano wetu. Tuendelee kutoa wito kwa imani zetu wote kwa pamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kusimama pamoja kuhakikisha kwamba tunailinda na kuienzi amani, umoja na mshikamano wetu.
Jumla ya wajumbe 700 wameshiriki mkutano huo, wakiwemo mabalozi kutoka nchi mbalimbali. Betha Mwambela, TBC, Tanga.